Mpaka na cousins. Eh? Baridi imekuja mpaka na cousin wake. Haleluya.
Amen.
Amen. Wacha tuingie kwa neno na Mungu atatubariki sana. Kitabu cha Zekaria 2. Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kwamba mipaka yako haitapimwa. Mipaka yako haitapimwa.
Amen.
Ikiwa kuna roho imeishi kukufuata kupima mipaka ya kuleta limitation, leo ikuachilie kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amen.
Mipaka yako haitapimwa.
Amen.
Haya, Zekaria 2 umefika? Unajua Zekaria iko huko nyuma karibu Matthew. Enda kabisa Old Testament, Old Testament, Old Testament, enda kabisa upite Isaiah, Ezekiel, Jeremiah, uende mpaka kwa Zekaria 2. Amen. Thank you Jesus. Amen. Majina yangu ni Reverend Gitau na nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Nataka sasa tusome ili tuenende pamoja. Zekaria 2, mipaka yako haitapimwa.
Amen.
Haya, soma.
Zekaria 2.
Yes.
Katika maono mengine nilimwona mtu aliyekuwa na kamba ya kupimia mkononi mwake.
Ndio. Yes. Yes.
Basi nikamuuliza, unakwenda wapi?
Ndio. Yes. Yes.
Naye akanijibu, ninakwenda kuupima urefu na upana wa mji wa Yerusalemu.
Naye akanijibu, Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni huyu nabii anaitwa Zekaria, aliona maono.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii maono aliona ya pili, aliona mtu ambaye alikuwa amebeba kamba.
Ndio. Yes. Ndio.
Na hii kamba ilikuwa inaenda kupima.
Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ilikuwa inaenda kupima mji wa Yerusalemu.
Ndio.
Upana na urefu.
Yes.
Upana ni pande gani? Upana ni hivi. Hebu fanya hivi. Kuna watu walikupima hivi. Hauwezi fika mahali fulani. Hii kamba ilikuwa inaenda kupima upana na urefu wa Yerusalemu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nimekuja nikuambie kwa jina la Yesu.
Yes.
Ikiwa kuna kamba ya kimaisha imekupima, usiweze yani uishi na roho ya limitation.
Ndio. Ndio. Yes.
Roho ama kuna kamba imepima pesa yako.
Ndio.
Kuna watu hapa hawawezi pitisha 1,000.
Yes.
Kuna watu hapa hawawezi pitisha 10,000. Kwa sababu kuna kamba ilitumika ya kupima pesa zako, ya kupima fedha zako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna watu mahali hapa wamepimwa na kamba, hawawezi kuendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Unaishi ni kama haukuli, afya yako inaendelea kuzorota kwa sababu kuna kamba imepimwa ya kupima upana wako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja kusema asubuhi ya leo, kila kamba imetumwa, yoyote imetumwa na kamba ya kupima urefu wako, ya kupima upana wako, katika jina la Yesu ninasema siku ya leo hakutakuwa na kamba ya kukupima.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Amen.
Kama kuna maisha ya kupimwa leo, ninatangaza kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Hata wengine wanakula asubuhi, wengine wanakula jioni, hakuna chakula ya mchana kwa sababu ya kupimiwa chakula.
Ndio. Ndio. Yes.
Kuna wengine wanakula jioni, hawana chakula ya asubuhi, hawana chakula ya mchana kwa sababu kuna kamba ya kupima matoleo, ya kupima chakula yao.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja kwa jina la Yesu kusema kila kamba ilitumwa kwa maisha yako ya kupima chakula yako, ya kupima urefu wako, ya kupima upana wako, hiyo kamba iondolewe, hiyo kamba iondolewe, hiyo kamba iondolewe katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Iondolewe. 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 Amen.
Shandarabazaya.
Thank you, Jesus.
Kuna mtu anaitwa Jabezi, na huyu Jabezi alizaliwa kwa uchungu, na huyu Jabezi aliishi maisha ya kupimwa, akafika mahali akajua kuna Mungu wa Israeli, akaomba ombi moja akasema, ewe Mungu wa Israeli, niko na ombi mbele zako.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Ewe Mungu wa Israeli, ninakuomba siku ya leo ukanikumbuke Mungu wa Israeli, ukanibadilishie jina, Panulia mipaka.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Leo ninakuombea ombi la Jabezi.
Yes.
Leo ninakuombea ombi la Jabezi.
Ndio.
Hakuna mtu atapima mipaka yako tena.
Amen.
Jabezi aliishi maisha ya kilio.
Ndio.
Jabezi aliishi maisha ya uchungu kwa sababu maisha yake ilikuwa imepimwa, maisha yake ilikuwa imewekwa, imeidhoofika, lakini Mungu yuko.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Alisikia maombi ya Jabezi, akasikia maombi ya Jabezi, akasikia maombi ya Jabezi, akasikia maombi ya Jabezi, akasikia kilio cha Jabezi, akaanza kumpanulia mipaka.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja kusema siku ya leo, hakuna mipaka inafungwa tena, hakuna kamba ya kupima maisha yako tena.
Yes. Ndio. Amen.
Aidha ni kamba ya uchawi, aidha ni kamba ya uganga, aidha ni kamba ya madevorshipa.
Ndio. Iondolewe. Ndio.
Kwa ibada ya siku ya leo, hiyo kamba lazima ikatike, hiyo kamba lazima ikatike, hiyo kamba lazima ikatike.
Yes. Ndio. Ikatike. Ikatike.
Nasema lazima ikatike, nasema lazima ikatike, nasema lazima ikatike.
Ikatike. Yes. Ikatike.
Haleluya!
Amen.
Yesu akawa anahubiri na akawa na umati mkubwa wa watu, lakini ikifika wakati wa jioni, leo nimekuja nikuambia hautapimiwa mipaka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati wa jioni usiku, neno la Mungu linasema ya kwamba watu wakawa wamehubiriwa mpaka jioni, wanasikia njaa, hawakula asubuhi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ikafika masaa ya saa 7 hawakupata kitu ya kula.
Yes. Ndio.
Yesu alikuwa anaendelea kufundisha.
Ndio.
Bible inasema ya kwamba ulikuwa umati mkubwa sana, wanaume walikuwa 5,000, wamama hawakuhesabiwa, watoto hawakuhesabiwa, na hakukuwa na chakula.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Watu, Yesu akauliza wanafunzi wake, watu wako na njaa, watakula nini?
Yes. Ndio. Yes.
Lakini mwanafunzi akasema, kuna kijana hapa ako na samaki wawili, ako na mikate 5.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Yesu akachukua samaki wawili, Yesu akachukua mikate 5, akaibarikisha kwa Mungu, akaambia wanafunzi wake wapatie umati wa kule mikate 5, samaki wawili.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Wakakuliwa na watu zaidi ya 20,000.
Yes.
Kutoka siku ya leo, ikiwa kuna kamba inapima maisha yako, haitakupima tena.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Ile neema ilibeba Yesu alipobarikisha samaki wawili, akabarikisha mikate 5, watu zaidi ya 20,000 wakala, na Bible inasema mpaka ikabaki, wakala wakashiba, na ikabaki 12.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja kusema siku ya leo, no, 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 no.
Yes. Yes.
Hakuna kamba ya kukupima tena.
Hakuna.
Hakuna kamba ya kupima pesa yako.
Hakuna.
Hakuna kamba ya kupima maisha yako.
Hakuna.
Kuna mtu alienda kupima mji wa Yerusalemu, upana wake na urefu wake, lakini kuna malaika anasema, oh, rabashandarimazaya rabashakatarinaye.
Ndio. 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 Yes. Thank you, Jesus.
Nimekuja nikuambie mpendwa, hakuna roho itaweza kukupima tena kuanzia ibada ya siku ya leo.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Hakuna hiyo roho ya kupima mipaka yako.
Hakuna. Ndio.
Endelea kusoma Zekaria tu.
Yule malaika aliyezungumza nami akawa anamwendea malaika mwingine
Yule malaika alizungumza nami, akawa anamwendea malaika mwingine
ambaye alikuwa anamjia.
ambaye alikuwa anamjia.
Basi huyo malaika aliyezungumza nami akamwambia huyo mwenzake.
Yes. Yule malaika alikuwa anamjia, akakutwa na malaika mwingine, na huyu malaika akaambia malaika mwenzake. Leo kuna double portion.
Ndio.
Malaika wa kwanza alitumwa, akakosa kufikisha ujumbe.
Ndio. Ndio.
Malaika wa kwanza alitumwa, akashikwa na malaika wa pazia, kama wakati wa Danieli.
Ndio. Yes. Ndio.
Oh, shakataramazaya, yule malaika mdhaifu ambaye hakufikisha ujumbe.
Thank you, Jesus. Ndio. Ndio.
Ninakuhubiria siku ya leo, kuna malaika mwenye nguvu anatumwa mara ya pili.
Ndio. Ndio. Amen.
Nasema kuna malaika mwenye nguvu anatumwa mara ya pili, anatumwa mara ya pili.
Woo. Amen. Amen.
Na huyu malaika lazima ataleta majibu.
Ndio. Amen.
Lazima ataleta majibu.
Amen.
Lazima ataleta majibu.
Ndio.
Wakati malaika alifika kwa Danieli, akamwambia, wakati ulianza kufunga na kuomba, Mungu alituma majibu, lakini malaika aliyetumwa alishikwa na malaika wa pazia.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
I come to tell you today, hata kama kuna malaika alitumwa na majibu ya maombi yako akashikwa kwa anga, leo kuna malaika mwingine anatumwa kona nguvu.
Yes. Ndio. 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 Wow. Ndio, ndio.
Leo utapokea majibu, majibu ya maombi yako.
Amen. Ndio.
Tumeomba miezi 6, leo kuna malaika mwenye nguvu anatumwa na majibu yako, anatumwa na uponyaji wako, anatumwa na promotion yako.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Kuna malaika mwenye nguvu anatumwa siku ya leo, anatumwa siku ya leo.
Yes. Ndio. Amen.
Shakata Ramazaya akatuma malaika mwingine, na ule malaika alitumwa akaambia malaika mwenzake.
Ndio. Yes. Ndio.
Hapo ndio tuko. Akaambia malaika mwenzake,
Basi huyo malaika aliyezungumza nami
yule malaika aliyezungumza nami,
akamwambia huyo mwenzake, kimbia ukamwambie yule kijana kwamba
kimbia uambie yule kijana kwamba
si lazima mji wa Yerusalemu uwe na kuta.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja kusema siku ya leo, oh rabashakatarinae, kimbia uambie yule kijana, leo kuna malaika anashuka.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kama kuna vipimo za uchawi zinapima maisha yako, kataa.
Ndio. Nimekataa.
Sema nimekataa kuwekewa mipaka tena, kuwekewa mipaka tena.
Nimekataa. Ndio. Yes.
Kimbia uambie kijana, sio lazima Yerusalemu iwekwe ukuta.
Ndio.
Endelea.
Si lazima mji wa Yerusalemu uwe na ukuta, la sivyo hapatakuwa na nafasi ya kuwatosha wakazi wake wengi na mifugo itakayokuwa ndani yake.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Hey. My God. Nimekuja tu nikwambia asubuhi ya kwamba ile mipaka ulikuwa umewekewa, ile ukuta ulikuwa umewekewa, ndio ilizuia baraka yako ikuje.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo kila ukuta tunabomoa kwa ibada ya leo, tunabomoa kila ukuta na mipaka ili ng'ombe zikuje kuongezeka.
Yes. Ndio. Tunabomoa. Ndio.
Neno linasema ya kwamba kama kuna ukuta, lazima ukuta uondolewe kwa Yerusalemu, ya kwamba ukuta uondolewe kwa sababu hakutakuwa na mahali pa kuweka hizo ng'ombe zinakuja, hakutakuwa na mahali pa kuweka baraka.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Baraka inakuja kwa maisha yako.
Ndio.
Hakutakuwa na baraka ya nafaka, mahali pa kuweka nafaka.
Yes.
Ni kwa sababu Mungu alitaka kukubariki, lakini anakuta mipaka.
Ndio. Yes.
Leo hiyo mipaka imeondolewa.
Ndio. Ndio.
Hebu rudia hapo tena, rudia hapo tena. Haitakuwa na nafasi ya kuleta mifugo, ng'ombe na mbuzi na kuku na kila kitu.
Ndio.
Soma wasikie.
La sivyo hapatakuwa na nafasi ya kuwatosha
La sivyo hapata kuwa na nafasi ya kuwatosha
wakazi wake wengi
wakazi wa shirika wa Jesus Winner Joska,
na mifugo itakayokuwa ndani yake.
wakazi wake wengi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baraka inakuja.
Amen.
Tumemaliza kufunga miezi 6.
Ndio.
Kuna kuvuna, kuna kuvuna, kuna kuvuna.
Amen.
Nasema kuna kuvuna.
Ndio.
Hiyo maombi tumeomba.
Ndio.
Sasa tunaletewa majibu.
Amen.
Sasa tunaanza kuvuna.
Ndio.
Kuanzia siku ya leo, kile ambacho kikupatikana, kile ambacho ulikuwa unaombea, uanze kuvuna sasa.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Uanze kuvuna sasa.
Amen.
Nasema uanze kuvuna. Kuna baraka nyingi inakuja.
Ndio. Ndio.
Kuna baraka nyingi inakuja ikupanua mipaka yako.
Ndio. Yes.
My God, my God.
Yes.
Kuna baraka inakuja.
Ndio.
Kuna baraka inakuja ya kupanua maisha yako.
Ndio. Amen.
Walifunga milango, lakini nimekuja kusema huu ni mwaka wetu wa milango kufunguliwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Huu ni mwaka wetu wa kila milango kufunguliwa.
Amen. Ndio. Amen.
Tumemaliza mwezi wa 6.
Ndio.
Leo ni tarehe 30.
Ndio.
Kesho ni tarehe 1.
Yes.
Bye bye mwezi wa 6.
Bye bye.
Tunaingia mwezi wa 7.
Ndio.
Mwezi wa 7 ni namba ya Jehova.
Ndio.
Nasema mwezi wa 7 Ni namba ya Jehova.
Ndio.
Tukiingia mwezi wa 7, anza kupokea baraka yako.
Yes.
Anza kupokea baraka yako.
Ninapokea. Nimepokea.
Tumeomba miezi 6, tumemaliza maombi Jumapili, sasa tunaingia namba ya Jehova.
Ndio. Ndio. Yes.
Anza kupokea, anza kupokea.
Amen. Amen.
Upanuliwe mipaka yako, upanuliwe mipaka yako, upanuliwe akaunti yako, upanuliwe shamba yako, upanuliwe mifugo yako, upanuliwe nafaka yako, shamba yako izaane.
Ndio. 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 Amen. Amen. Ndio.
Kama umepanda mahindi, izae mara 4, izae mara 5.
Yes. Ndio. Ndio.
Kama uko na ng'ombe, izae mapacha mapacha.
Yes. Amen.
Kama uko na mbuzi, zizae mapacha mapacha, zizae mapacha mapacha.
Ndio. Amen. Ndio.
Hata sitaki mapacha, zizae triple triple.
Ndio. Amen.
Sema triple triple.
Triple triple.
Sitaki mapacha, nataka triple triple.
Ndio. Yes.
Namba 3 ni namba ya accomplishment.
Ndio.
God the Father, Son and the Holy Spirit.
Yes.
Zianze kuzaa mara tatu tatu.
Amen.
Hata sitaki mapacha.
Ndio.
My God, tukiingia kesho mwezi wa 7, kile ambacho uliombea, kile ambacho uligojea Mungu, Jehova anasema leo uanze kupokea.
Yes. Ndio. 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 Yes. Amen.
Mipaka yako imefunguliwa, kuta zote ziliwekwa, leo zimebomolewa.
Ndio. Ndio. Amen. Yes.
Sema uingie kwa baraka yako.
Ah. Ndio. Yes. Oh. Oh.
Uanze kuingia kwa baraka yako.
Ndio. Amen.
No more limitation.
Yes.
Nasema no more limitation.
Yes.
Soma soma. No more.
Limitation.
Ambia mwenzako, mpatie high five, mwambie no more limitation.
No more limitation.
Hakuna kuwekewa mipaka tena.
Ndio.
Hakuna kuwekewa mipaka kwa shamba.
Yes.
Hakuna kuwekewa mipaka kwa biashara.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiyo biashara ipanuke.
Ndio.
Hiyo kazi ipanuke.
Ipanuke.
Hiyo shamba ipanuke.
Ipanuke.
Nasema ipanuke.
Ipanuke.
Soma soma soma.
Mwenyezi Mungu asema.
Mwenyezi Mungu asema, sio governor anasema, sio rais anasema, Mwenyezi Mungu asema.
Ndio. Ndio.
Anaongea hapa Jesus Winner.
Ndio.
Anasema kwa maisha yako na wale wanatazama online.
Ndio. Yes.
Mwenyezi Mungu asema hivi,
Yeye mwenyewe atakuwa ukuta wa moto.
yeye mwenyewe. Kama kuna mapepo inakupiganga kuanzia siku ya leo, Jehova anasema yeye mwenyewe atakuwa ukuta wako wa moto.
Ndio. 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 Amen.
Wakirusha mapepo, mapepo inachomeka.
Ndio. Ndio.
Wakirusha majini, majini inachomeka.
Ndio. Ndio.
Wakitupa maombi mbaya, maombi mbaya inachomeka.
Ndio. Amen.
Wakitupa madevil worshiper, madevil worshiper inachomeka.
Ndio. Ndio.
Mungu anasema mwenyewe atakuwa ukuta wako wa moto.
Ndio. Yes.
Atakulinda ukienda, atakulinda ukirudi, atakulinda ukitembea, atakulinda ukikimbia, atakulinda ukitoka, atakulinda ukirudi.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Anasema yeye mwenyewe atakuwa ukuta wako wa moto.
Ndio. Amen.
Yaani Mungu amekuzingira na moto.
Yes.
Hata ukitembea katikati ya wachawi, hata ukitembea katikati ya waganga, oh rabashaka tarinae, waganga wa mji wako, waganga wa kijiji yako, ukitembea katikati yao, hata kama wako 20 na uko peke yako, ukitembea katikati yao umezingirwa na ukuta wa moto.
Ndio. Ndio. Thank you, Jesus. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Jehova amesema asubuhi ya leo atakuzingira na ukuta wa moto.
Yes. Amen.
Nasema Jehova atazingira biashara yako, atazingira magari yako, atazingira shamba yako na ukuta wa moto.
Ndio. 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 Amen.
Rabashanda.
Thank you, Jesus.
Yaani ni Mungu anasema.
Yes.
Ambia mwenzako ni Mungu anasema.
Ni Mungu anasema.
Mwambie sio sauti ya governor.
Sio sauti ya governor.
Mwambie sio sauti ya president, lakini ni sauti ya Jehova.
Sio sauti ya president. Amen.
Ni sauti ya Jehova.
Amen.
Yerusalemu haitapimwa.
Ndio.
Watu wa Jesus Winner, hakuna kamba itawapima tena katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Amen.
Soma soma. Rabashanda rabababuzaya rabashando rimazaya ridai rekete ribashaka rimazaya, in the name of Jesus.
Mwenyezi Mungu asema, yeye mwenyewe atakuwa ukuta wa moto Kuulinda mji huo pande zote.
Mwenyezi Mungu asema, yes, Nasema unalindwa pande zote.
Ndio.
Nasema unalindwa pande zote.
Amen.
Unalindwa pande zote.
Yes.
Kwa biashara, kwa watoto.
Ndio.
Pande zote umelindwa.
Ndio.
Nasema kutoka leo, sio mwanadamu amesema, lakini Jehova anasema atakulinda pande zote.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Atakulinda pande zote.
Ndio.
Hakuna pande wataingilia, kwa sababu moto, Jehova na ukuta wa moto umekuzingira pande zote.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Umekuzingira pande zote.
Amen.
Upande wa nyuma kuna ukuta wa moto.
Ndio. Amen.
Upande wa kulia kuna ukuta wa moto.
Ndio. Amen.
Upande wa kushoto kuna ukuta wa moto.
Ndio. Ndio.
Upande wa mbele kuna ukuta wa moto.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu atakuzingira na ukuta wa moto upande wote.
Ndio. Yes. Amen.
Hakuna mahali wataingilia.
Ndio.
Hakuna mahali wataingilia.
Ndio.
Hakuna mahali maadui wataingilia.
Yes.
Hakuna mahali mapepo itaingilia.
Ndio.
Hakuna mahali madevoship wataingilia.
Ndio.
Kwa sababu pande zote umezingirwa na kuta za moto.
Ndio. Amen.
Inua mikono juu, sema kutoka leo mimi ni fire. Sema kutoka leo mimi ni fire.
Kutoka leo mimi ni fire. Kutoka leo mimi ni fire.
Sema kutoka leo mimi ni fire.
Kutoka leo mimi ni fire.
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 Hallelujah.
Amen.
Hey, hey.
Yes.
Malizia.
Naye atakaa humo kwa utukufu wake.
Naye atakaa humo kwa utukufu wake. Ukitoka hapa my brother, ukitoka hapa my sister, Mungu atakaa na wewe na utukufu wa Bwana utakaa ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Mose aliomba akasema, hatutatoka hapa kama hatuna utukufu wako.
Ndio. Yes. Amen.
Hatutatoka hapa bila uwepo wako.
Ndio. Ndio.
Na mimi nakwambia leo, ukitoka kwa hii madhabahu, uenende na uwepo wa Jehova.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema atakaa na wewe na utukufu wake utakuangazia siku zote.
Ndio. Amen. Ndio.
Oh, rabashaka tarinayo.
Thank you, Jesus.
Tembea na utukufu wa Bwana.
Ndio.
Tembea na uwepo wa Jehova.
Amen.
Kama uwepo wa Bwana ulikuondokea, leo ninakutabiria, leo ninakutangazia kupitia kwa neno la leo, Bwana atatembea na wewe, atakuzungura na utukufu wake, atakuzingira na utukufu wake.
Ndio. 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 Ndio.
Kila ninaomba siku ya leo utoke kwa hii madhabahu na utukufu wa Jehova, na utukufu wa Jehova, utukufu wa Mungu utembee pamoja na wewe.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Unacheza wewe, yaani Mungu amekuangazia utukufu wake. Mahali popote ukienda unakubalika. Mahali popote ukienda unapata favor. Na neema ya Bwana usisahau iko pamoja na wewe.
Ndio. Ndio.
Nataka tuamuke na miguu yetu, tuambie Bwana hatutawekewa mipaka tena.
Ndio. Yes.
Mungu amenena siku ya leo ya kwamba hautawekewa mipaka tena.
Ndio. Amen.
Simama, inue mikono yako juu, umwambie Mungu wako na Baba yako ya kwamba Bwana umenena kwa madhabahu. Zekaria mstari wa 2 ya kwamba hatutapimwa. Kuna kijana alikuwa na kamba ya kupima Yerusalemu, lakini malaika akatumwa wa pili ambaye alikuwa na nguvu na uwezo, akaambia ule kijana, sio lazima Yerusalemu ipimwe. Nimesema siku ya leo sitapimwa urefu, sitapimwa upana wangu, kwa sababu Jehova umesema hatutapimwa tena katika jina la Yesu. Umenena siku ya leo, kitabu ni cha Zekaria, Zekaria 2, my God, umesema hatutapimwa tena, hatutapimwa tena mfalme, hatutapimiwa na magonjwa, hatutapimwa na umaskini, hatutapimiwa mipaka. Uliombea Jabezi, aliomba Jabezi, ukampanulia mipaka, ukamsikia Baba, ukampanulia mipaka. Ninaomba siku ya leo wale wamekuja kwa madhabahu, wale utazama Baba kwa runinga, Bwana usikubali wakapimiwa mipaka tena. Roho ya limitation wacha ikaondoke, roho ya limitation wacha ikaondoke ndani ya maisha yetu. Hizo kuta ziliwekwa Baba ndani ya biashara zetu, ndani ya finance, wacha zivunjike, hizo kuta zianguke katika jina la Yesu. Unaweza Bwana wa majeshi, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza mfalme wa ajabu, unaweza Mungu mwenye uwezo. Baba mtakatifu, jina lako liko juu, jina lako liko na nguvu, jina lako liko na uwezo. Tunapolikimbilia tunapata kuwa salama. Tumekimbilia jina lako Yesu, tukapate kuwa salama katika jina la Yesu. Ribashakatarabazaya, ribashakatarabazaya, rimashakatarabazaya. Unaweza Bwana wa majeshi, tunaomba.
Baba siku ya leo, njoo Baba ukajitukuze, njoo Baba ukaonekane, kwa sababu uko na nguvu, kwa sababu uko na huruma, kwa sababu uko na uwezo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajua achilia mikononi mwako. Enda Baba ukatunene, enda Baba umetunenea siku ya leo, waachilia nguvu na uwezo. Tuma malaika wenye nguvu wa kuleta habari njema ndani ya maisha yetu. Mfalme, yule malaika alitumwa wa kwanza alishikwa kwa anga, lakini malaika ambao unatuma ni malaika ambaye Bwana aliyenaitwa Gabrieli, malaika mwenye nguvu, malaika mwenye uwezo wa kuleta habari njema. Baba mtakatifu, tunaomba siku ya leo, wacha kila mmoja apokee habari njema kwa madhabahu Jehova. Tuma malaika wa pili wa kuleta habari njema ndani ya maisha yetu. Umetuambia Bwana, tukiingia mwezi wa saba tupokee baraka zako Bwana wa majeshi, tupanuliwe mipaka tukiingia mwezi wa saba. Baba Mwenyezi Mungu, unakuja kujitukuza. Uwepo wako Baba utakaa pamoja nasi katika jina la Yesu. Uwepo wako Baba, uwepo wako my God utaandamana pamoja nasi siku zote za maisha yetu, Bwana wa majeshi. Rabashanda rabazaya rabashakatarinae rimamamamazaya rabashando rimazaya rabakoto ribashanda. Pasha sauti yako juu, unatoka hapa na malaika. Hiyo malaika wa pili anaitwa Gabrieli, malaika wa habari njema, malaika wa Mikaeli wa kuondoa kila kamba, kamba za uchawi ziliwekwa kwa maisha yako, hata kuta za mapepo za kufunga mipaka, za kukuwekea mipaka, hizo kuta zinabomolewa, hizo kuta zinabomolewa. Baba Mwenyezi Mungu, shandarabazaya rimashandarababuzaya, tunakataa kuwekewa mipaka, tunakataa kupimwa na kamba, kama vile uliambia Bwana malaika wa pili alileta ujumbe, sio lazima Yerusalemu ipimwe. Shandarababuzaya rabakoto ribashandarinae ribashandarabazaya rinae, raiti yake Baba rimazaya, raiti yake Jehova rimakyuta Ramashakatarinae rabashanda rabakota rimazaya rabashanda rabakuta rabashanda rababuzaya reketeri baba baba rabababu shakatarinae reketeri babu shando raboshanda rababuzaya rabakota rimazaya rabashaida rabazaya rabashakatarimashanda. Katika jina la Yesu Kristo, hatutakubali kupimiwa mipaka. Hiyo mipaka na kamba za wachawi tunazivunja vuja kwa jina la Yesu, tunaziondoa kwa jina la Yesu, tunazikataa kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Enda Baba ukatukuzwe, enda Baba ukaabudiwa, enda Baba ukainuliwa, enda Baba ukatukuzwa, kwa sababu umejaa nguvu, kwa sababu umejaa huruma, kwa sababu umejaa neema. Wewe Bwana wa majeshi ya kwamba neema yako itatubeba Bwana wa majeshi, itatupeleka kwa baraka zetu. Wengi wanapona siku ya leo, watu wanafunguliwa siku ya leo, watu wako wanapona siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Rimashanda rababu, rimashanda rababu rabashakatarinae. Pasha sauti juu, pasha sauti juu, ambie Bwana Baba wa mbinguni, leo ninatoka hapa sijafungiwa mipaka. Leo ninatoka hapa na neema ya kupanuka. Leo ninatoka hapa na neema kubwa. Riba baba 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 rima mama mama mama. Laiti haitakuwa nafasi ya ile baraka inakuja kwa maisha yako, haitapatikana nafasi ya kujaa zile baraka zinakuja katika maisha yako mpendwa, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Ulituambia Baba, neema iko pamoja nasi Mfalme. Neema yako Bwana iko pamoja na wamama, iko pamoja na wazee, iko pamoja na wadada, vijana na watoto wadogo, hata wachungaji. My God, wacha neema yako ikatoshe katika maisha yetu Mfalme. Baba, pokea sifa zote na upokee shukrani na utukufu, na ni katika jina la Yesu urabashandarinaye tunaomba na hata kuamini. Inua mikono juu tuamini Mungu pamoja. Baba Mwenyezi Mungu, mfalme wa ajabu, tunakuja mbele zako mara tena Jehova.
Yes. Yes.
Wewe ni Mungu wa madhabahu Jehova Redeemer.
Ndio.
Umetunenea katika Zekaria mstari wa 2 ya kwamba kuna kijana alikuwa na kamba ya kupima Yerusalemu, lakini Baba ukatuma malaika wenye nguvu kamwambia sio lazima Yerusalemu ipimwe, kwa sababu hakutakuwa na nafasi ya kuweka zile baraka unaleta Baba.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Baba, ninatangaza siku ya leo umetupatia neno la unabii tunapoingia mwezi wa 7 Jehova, Ya kwamba Bwana wa majeshi, ile baraka unaleta kwa hii madhabahu, ile baraka unaleta kwa maisha yetu, hatutapata nafasi ya kuweka.
Leo. Yes.
Baba Mwenyezi Mungu Jehova, umesema utukufu wako Mungu utakuwa pamoja nasi daima. Umesema utakuwa ukuta wetu wa Bwana wa moto, utatukua ukuta wetu wa moto, utatuzingira na ukuta wa moto Baba, katika pande zote. Jehova Jireh, tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako Mungu, tunaliabudu jina lako mtakatifu. Wewe ndiye umenena kwa hii madhabahu siku ya leo, wewe ndiye baba yetu na Mungu wetu Jehova. Tumesikia ujumbe wako Bwana.
Yes.
Wacha neno lako Bwana wa majeshi likaweza kupata nafasi kwa kila msikilizaji Jehova. Kuna watu watazama kwa runinga, kuna watu watazama kanisani Baba. Wacha Baba ukatembea ndani ya kila mmoja mfalme amesikia ujumbe hii Baba. Wacha kila mipango ya shetani ikaondoke kwa jina la Yesu. Enda Baba ukuta wa moto wa kuchoma kila maagano, wa kuchoma kila maroho Bwana. Jitukuze Baba na ukaonekane, kwa sababu uko na nguvu na uwezo katika jina la Yesu. Baba Mwenyezi Mungu ni asante. Baba Mwenyezi Mungu unaweza, unaweza Bwana wa majeshi, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza mfalme wa ajabu. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na utukufu Baba, pokea shukurani zote Jehova Redeemer, kwa sababu wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Umeshatunenea Bwana wa majeshi, wacha hili neno likazae mazao ndani ya kila msikilizaji mfalme, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ongezea, ongezea makofi mazuri kwa Yesu. Ongezea, ongezea makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Amen, amen. Tunaweza keti chini. Mungu akubariki, Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Enda ukijua mipaka yako imefunguliwa. Tupatie tu mwenzako, mtabirie, mwambie mipaka yako imefunguliwa. Wale wanatazama online, Mungu awabariki. Tunakuwa online kila Tuesday na kila Sunday, na hapa ni Jesus Winner Joska Branch, mahali kila mtu ni mtu. Mungu wetu akubariki. Wanatazama online, Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Acha niombe na wako online. Father God Almighty, kwa jina la Yesu naombea watu wale wanatazama online. Bwana, usikubali mipaka yao ifungwe tena. Bwana, ukawabariki na ukawatenda mema katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. God bless you. Mungu awabariki na watende mema. Amen. Thank you.